Sasa tunawatamkisha shahada. Mwenyezi Mungu anasema, sikiliza hii aya, idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu innahu kana tawwaba. Tumeelewana sasa? Idha jaa nasrullahi wal fathu, itakapokuja nusura na ushindi kutoka kwa Mola wako, utawaona watu wanaingia katika dini makundi kwa makundi. Fasabbih, basi ukifika wakati huo mtaje sana Mwenyezi Mungu. Fasabbih, mtaje sana Mwenyezi Mungu. Bihamdi rabbika wastaghfiruhu, na umtake msamaha Mola wako. Kila mmoja aseme istighfari mara tatu katika Uislamu. Sema astaghfirullah, astaghfirullah mara tatu kama wewe ni Muislamu. Kama si Muislamu mwambie Mungu nisamee, nisamee, nisamee. Tumeelewana sawa sawa? Mara tatu. Astaghfiru innahu kana tawwaba, Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe. Kwanza katika tukio hili watu watasamehewa makosa, ndio maana tuko utangulize istighfari. Muombe msamaha Mungu ili kama kuna ugomvi baina yako na Mola wako ukatike, ili ukiomba chochote hapa Mungu ajibu. Tuseme inshallah. Alafu kinachofuata hivi sasa ni utamwambia Mungu mambo matatu unayotaka wakati namsilimisha binti yangu na kumsilimisha binti yangu wa pili. Tuko pamoja? Haya, sogeza maiki mdomoni mama. Sogeza tena. Sema a'udhu.
Auzu.
Kwanza ngoja. Kuna mtu kakushawishi kuingia kwenye dini?
Hapana.
Umelazimishwa?
Hapana.
Asante. Ushawahi kuniona mimi mahali popote? Wapi?
Kwenye vyombo vya habari,
Wapi? Sogeza maiki mdomoni. Wapi?
kwenye simu.
Kwenye simu, kwenye vyombo vya habari. Anasema yeye kumbe ananijulia kwenye vyombo vya habari. Haya, sema a'udhu, toa sauti kidogo. Sema a'udhu billahi mina sheitani rajim.
Auzu billahi mina shetani rajim.
Hapo umemlaani shetani kwa kusema najikinga kwa Mwenyezi Mungu na shetani aliyelaaniwa na kutengwa mbali na rehema za Mwenyezi Mungu. Sema bismi lahi rahmani rahim.
Bismillahi rahmani rahim.
Hapo umetanguliza majina ya Mwenyezi Mungu, yaani umesema naanza kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, mwenye kurehemu, mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, anayeruzuku riziki ndogo ndogo na riziki kubwa kubwa. Sema ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi.
Ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
Maneno hayo unakuwa tayari umeshaingia kwenye Uislamu, lakini utayafuatisha kwa Kiswahili. Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja, na nakiri ya kwamba Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Bwana Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu katika vipenzi vyake, sio Mungu wala sio mwana wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi, hapana Mungu apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja, na ninakiri ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Bwana Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu katika vifungu vyake, sio Mungu wala sio mwana wa Mwenyezi Mungu.
Tayari umeshakuwa Muislamu mwanangu, karibu sana katika Uislamu. Nimefurahi sana nimekuona hapa mama. Kama ambavyo umetamani, nimetekeleza kiu yako. Umeridhika?
Ndiyo.
Asante mama. Una umri gani binti yangu?
Miaka 20.
Ana miaka 20. Ndio baba mkwe mnitafute, msinitie uvundi. Angalia watu wanavyokodolea macho, siozeshi sasa hivi mpaka ajue dini kwanza. Msianze mbwembwe zenu, na kama anataka kusoma na msomesha. Unafanya kazi gani? Unajishughulisha na nini?
Nipo tu.
Upo tu. Upo tu nyumbani. Huna unachofanya. Sogeza maiki mdomoni. Huna unachofanya? Ungependa kufanya nini?
Biashara,
Gani?
kuuza duka.
Kuuza duka. Duka la nini? Sasa sikiliza mwanangu, nitakupa zawadi, lakini sisemi hao wasikie. Unasemaje?
Asante.
Nitakupa zawadi ambayo itakuwezesha kutengeneza maisha kidogo, sawa? Aya, asante. Ulikuwa unaitwa nani kabla kuwa Muislamu?
Teofrida
Teofrida. Teofrida nani?
Mhenza,
Muhenza. Wewe mwenyeji wa mkoa gani?
Iringa.
Iringa. Wewe ni Muhehe?
Ndiyo.
Aha, asante sana. Ulikuwa mtu wa dini gani kabla ya kuwa Muislamu?
Roma Katoliki.
Alikuwa Roman Catholic. Jina lako Teofrida. Unachagua jina gani la Kiislamu?
Hivyo hivyo.
Eh? Unapenda uitwe Teo hivyo hivyo?
Ndiyo.
Anapenda kubaki na jina lake hilo hilo la Teofrida, na wala sio makosa. Uislamu ni moyoni. Tumeelewana sawa sawa? Sio kasema mbona kabadili dini jina, hajabadili kabadili dini, hajabadili jina. Unaweza kuwa Abdalla na ukawa kafiri vile vile. Ndio. Kwani ngoja nikuulize, Abu Lahabi baba yake mdogo Mtume alikuwa Muislamu? Tabati yada Abi Lahabi wa tabba, ameangamia Abi Lahabi, jina la Kiislamu kubwa kabisa. Lakini Mungu anasema akaangamia yeye na mkewe na mikono yao na mali zao. Sasa nataka nikwambie jina halina nafasi katika Uislamu. Usimzuie mtu kuingia kwenye Uislamu eti kwa sababu kasema habadili jina. Utabaki Teofrida mwanangu, na wewe utakuwa Muislamu. Jina la baba halibadiliki, utabaki na ukoo wako ule ule. Sawa mama? Karibu sana katika Uislamu. Katibu atakapokuwa amerudi atachukua particulars zako, tujue unaishi wapi, unaishi na nani, changamoto zako ni zipi. Lakini kuanzia leo wewe ni mtoto wa kituo hiki na mimi ndio baba yako. Chochote kikikutokea na kukukwaza kwenye maisha yako, nijulishe, nitakisimamia. Sawa mwanangu?
Ndiyo.
Haya, mpe huyu maiki mwanangu mwingine. Na wewe unaitwa nani mama? Sogeza maiki mdomoni.
Fatuma.
Fatma. Mbona Fatuma alafu unataka kubadili dini? Toa maelezo watu wayasikie.
Niliyopewa.
Ulipewa hivyo jina la Fatuma. Dini yako?
Mkristo.
Mkristo wa dhehebu gani?
Moravian.
Moravian Church. Fatuma nani unaitwa?
Fatuma Yola.
Eh?
Yola.
Yoram. Asante. Karibu sana mwanangu, kuwa jisikie uko nyumbani. Ona sasa uko na baba yako Dr. Sulle. Sawa mwanangu? Asema shahadu, sema audhu billahi mina shaitani rajim, bismi lahi rahmani rahim, ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi.
Sha. Auka. Bilai. Mina. Shetani. Rajim. Bismi. Lai. Rahman. Rahim. Ashhadu. Alla. Ilaha. Illallah. Ashhadu. Anna. Muhammad. Rasulullah.
Tayari umeshakuwa Muislamu. Umeshakuwa Muislamu. Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja.
Lakini kwa moyo na kutamka kwa hapana Mungu apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja.
Nakiri ya kwamba Muhammadi ni mjumbe na mtume wa Mwenyezi Mungu, na Yesu ni mtume na nabii wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri ya kwamba Muhammad ni mjumbe na mtume wa Mwenyezi Mungu, na Yesu ni mtume na nabii wa Mwenyezi Mungu.
Umeshakuwa Muislamu. Fatuma, unataka kubadili jina, unabaki na hilo hilo?
Baki na wewe.
Asante mwanangu Fatuma, karibu sana katika Uislamu.
Asante.
Haya, kunja ngumi Waislamu, kunja ngumi hii ya Waislamu peke yao, kunja ngumi, kohoa kidogo, kisa kidogo, takbir. Allah. Asante, maana hayo maneno wenye kusema hasa huwa ni Waislamu. Sasa kule kwenye Ukristo wanasema haleluya. Ukisikia takbir maana yake haleluya ndo takbir, ila ile Kiebrania hii imetamkwa kwa Kiarabu. Karibu sana wanangu, karibuni sana katika Uislamu. Tusubiri katibu anaingia na gari muda sio mrefu, atachukua taarifa zenu, alafu mengine atafuata. Mna changamoto yoyote mnataka kunieleza kwa sasa? Hakuna. Mama, una changamoto yoyote unataka kunieleza kwa sasa? Hapana. Karibu sana katika Uislamu. Asante, endeni mkakae. Hivi mmekumbuka kuomba dua wakati wanasilimu? Au ndo mmejichanganya mkajikuta raha tu hukusema?